Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa ya mafanikio yake katika operesheni ya kukabiliana na uhalifu kufuatia tukio la utekaji wa mfanyabiashara Deogratias Tarimo. Tukio hilo lilitokea tarehe 11 Novemba 2024 katika eneo la Kiluvya, wilaya ya Ubungo, ambapo Tarimo, mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, alinusurika kutekwa na watu wanaotajwa kuwa genge la kihalifu. Akizungumza tarehe 4 Disemba 2024, kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro J Muliro amesema kuwa polisi walifanya uchunguzi wa kina na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanane walikuwa wakihusishwa na tukio hilo. Watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Ruvuma. Aidha, gari aina ya Toyota Raum lililotumiwa katika tukio hilo lilipatikana likiwa na namba za usajili bandia za T 237 EGE, huku namba halisi zikibainika kuwa T 237 ECF. Jeshi la polisi limeeleza kuwa watuhumiwa hao walikamatwa baada ya kukusanywa kwa ushahidi wa kutosha na kushirikiana kwa karibu na vyombo vingine vya usalama, na kutokana na ushahidi huo, hatua za kisheria dhidi yao zimeanza kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kamanda Muliro ameongeza kuwa operesheni za kukabiliana na wahalifu zinaendelea maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na maeneo jirani ili kuhakikisha wahalifu hawapati nafasi ya kutenda uhalifu. Vilevile amewahimiza wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa zitakazosaidia katika kukabiliana na uhalifu.